Mtazamaji, tuko katika maskani tunaendelea. Utaniruhusu kama kwa dakika 5-6 nizungumze na waziri kuhusiana na swala ambalo linamuhusu kwa njia moja ama nyingine, ambayo ni swala la mustakabali wa chama cha ODM, tukijua wazi kwamba msafara unakuja Mombasa kusherekea miaka 20. Tueleze kuhusiana na mwelekeo wa chama hiki cha ODM, waziri.
Rashid, mimi niko hapa kusherehekea kwa sababu mimi ni mfuasi sugu na a strong member of the party ODM. Na nimefika Mombasa kungoja kusherehekea kwanza legacy ya our founding father na to keep the dream alive, because marehemu baba yetu alitufunza and the values are deeply inculcated in ourselves, in our hearts. So we are here as a party to celebrate what we have been able to achieve for the last 20 years, to celebrate the contribution and the legacy of our founding father, the late Honorable Raila Amolo Odinga, as we pray for him going forward. But we are here as a party. The party is still strong, party still has a vision, party still is with the people and for the people. So tuko hapa Mombasa tunangoja ku celebrate ODM at 20. Why did you ask, Rashid? Are you worried?
Niko na sababu kwa nini nimekuuliza, kwa sababu hata wakati marehemu akiwa hai, nikikunukuu, ulikuwa unasema kwamba we upo ndani ya serikali sasa hivi kama waziri, na alikuwa ukiweka wazi kwamba utakuwa ndani ya serikali, maamuzi yako yatakuwa tofauti mwaka 2032 ukiwa na nia ya kwenda kuwania kitu kama hicho. Lakini baada ya kifo cha hayati Raila Amolo, kumekuwa na mjadala kwamba alituambia tuwe mpaka hapa mwaka 2027 tuchukue mtazamo huu, tuchukue mtazamo huo. Je, kauli yako uliyoizungumza wakati wa nyuma inasimama mpaka sasa ama kauli ile inabadilika?
Rashid, nilisema pale awali, mimi kama Hassan Joho, mfuasi mkubwa wa hayati Raila Odinga kwa mambo yote, I want to be clear. Rashid, mimi tangu nianze siasa, I have never been a member of any other party than the party of the late Raila Amolo Odinga. I want people to know that and you to know that. So why am I here, or why did I join in this movement? Because I believed strongly in the cause, in the beliefs, and in the agenda and what we stood for as a people together with the late Raila Amolo Odinga. So it doesn't die with us. It doesn't die with us as humans. The dream lives on. The vision lives on. The ambition lives on. So the party has to continue the journey that it had begun 20 years ago. And we as members are really tunang'ang'ana tusukume hiyo agenda mbele. So mimi sioni tashwishi, tuko pale tulipo na tunapanga kwenda mbele kama chama. What is the problem with that?
Naam, ile ambayo nataka kuweza kujua kutoka kwako ni kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba marehemu akiondoka alituacha katika broad based government, na wanasema kwamba ikifika mwaka 2027 tutaamua tutajiunga na nani, tutazungumza na nani. Na kuna wale ambao wanasema kwamba sisi tutasalia hata kujua. Kumekuwa na sauti kinzani. Kama wewe mtu ambaye umelelewa na chama cha ODM, unazungumziaje kuhusiana na wewe mwenyewe na mtazamo wako wa kusonga mbele baada ya mwaka 2027?
Rashid, I said it before, mimi niko kwa serikali kwa sababu kulikuwa na mpango pamoja na hayati kiongozi wangu katika serikali. And as ODM, I don't know why people focus on the negative conversations. ODM has working structures. ODM has leadership organized in a manner that gives us information. Mimi niko katika serikali na nimesema nitakaa hapa because I was brought here katika serikali by a way of consultation together with the late Raila Amolo Odinga. Sasa unataka kunitoa hapo nipeleke wapi, Rashid? Where am I helping my people? Today you asked me about Kwale and the means of Kwale. I'm able to help you because I'm in government. Sasa unitoa hapo nipeleke wapi? Niko hapa kukaa bana. Acha mchezo wewe.
Kwa hiyo mustakabali wa chama cha ODM
Una mchezo sana wewe, Rashid.
ni muhimu kwa sababu kwa jinsi ambavyo una misimamo ulisema kwamba wewe utakaa na hautaondoka, labda pengine kama tutakuangalia kama Ali Hassan Joho akuona.
Niende wapi ndugu yangu, niende wapi? Wewe mwenyewe roho yako ni ODM tu. Wewe mwenyewe nikikupima pima hivi ni mtu wa chungwa.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia Waziri Ali Hassan Joho ambaye yuko kaunti ya Mombasa anasema kwamba kwa maelezo, kwa makubaliano na marehemu alikuwa ndani ya chama cha ODM kwamba atakuwa serikalini na atabaki ndani ya serikali, manake hapo ndipo alipo na ana mpango kuweza kuondoka. Lakini tukutakie kila laheri, maanake najua mtakuwa na kikao cha ODM mtakachofanyika, na pia kama mwanachama wa ODM, ujio wa Rais Daktari William Samoei Ruto mmeupokea vipi wakati mnaadhimisha miaka 20?
Rashid, I lost you for a second.
Nauliza kwamba ujio wa rais kwa sekunde tu moja mnaupokea vipi kwamba atajiunga na nyinyi Jumamosi na Jumapili?
Well, first of all, a fact is a fact. Ukweli wa kwamba wa mambo ni kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto is a founding member of ODM. Hiyo hatuwezi kuibadilisha, immaterial of what happened. So wakati ODM ikitengezwa, he was one of those that founded the party together with Henry Kosgei, Najib Balala, Franklin Bett na wengi tu walikuwa pale wakati huo. So you can't deny that fact that he's a founding member of ODM. And therefore him coming to celebrate with us has no problem as a founding member, because there are other people also as founding members of ODM that have been invited to come. So mimi sioni shida mtu akija akishikana na watu ambao walikuwa na hapo zamani, especially to celebrate something they founded and to be able that it lasted for 20 years, now it is still alive, still strong, still big and going on even greater or becoming even bigger or greater. So wacha aje tu.
Sema kitu. Shukran sana Waziri Ali Hassan Joho. Amezungumza kuhusiana na masuala ya madini Kakamega, ameeleza kutoa hofu kwa wananchi wa Kakamega na pia ameweza kuzungumza uwepo wake na kusherehekea miaka 20 na msimamo wake kuanza sana kuelekea kwamba bado atasikiza mwelekeo wa chama cha ODM, lakini alipo bado yupo na atakuwepo sana kwa mujibu wa kauli yake. Asante sana waziri kwa muda wako na kila la heri unapokuwa unaendelea na shughuli nyingine kwa kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirudi tuangalie haki zetu sisi kama Wakenya, haki zetu tunapokuwa nje ya nchi yetu ya Kenya, wapi tutakuwa tuko sawa, ni sehemu gani tutakuwa tumevuka mipaka.